Ramadhan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Panapokuwa hakuna utii wa viongozi katika maeneo ya kazi, hapo haiwezi kazi ikafanyika. Kwa hivyo nawashukuru watoa mada wetu kwa kutuelezea. Wametumia muda mfupi, dakika 20, lakini hoja zao za kina, ni matumaini yangu kwamba sote tumefahamu na hatuhitaji kuyasema zaidi. Na fitina, majungu kwenye maeneo yetu ya kazi. Na yupo mtu mmoja alikuwa anasema kwamba hapa Zanzibar, hususan Zanzibar, tunao utamaduni, tunayo tabia ya mambo haya. Tusipojiambia wenyewe, watatokea watu watuambie. Mimi ningependa tuambizane sisi wenyewe. Majungu na fitina zimekithiri katika maeneo yetu ya kazi. Binafsi kama kiongozi mkuu, ninapokea taarifa kila mara juu ya kutokuwepo kwa amani katika taasisi mbalimbali kwa sababu ya watu wanagombana. Waziri hapatani na katibu mkuu, katibu mkuu hapatani na mkurugenzi, huyu hapatani na huyu, kazi haiwezi kufanyika. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba tuhakikishe kwamba kuna utii wa viongozi katika maeneo ya kazi, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunaondokana na tabia hizi za fitina, za majungu katika maeneo yetu ya kazi. Tumeelezwa kasoro zetu hapa. Moja ni elimu, kutokujua maana ya zaka na utoaji wake. Lakini vile vile kuna kutoa ambako sio sahihi. Mtu anaamua tu kwamba mimi leo mwaka huu nitatoa milioni 20, wakati zaka ni hesabu, lazima upige ulichokuwa nacho, ufanye asilimia fulani ndio itoke hiyo. Lakini vile vile kuna ugawaji ambao ni wa kawaida sana, ambao sivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo mashehe wetu wametueleza vizuri kwamba jambo hili ni jambo ambalo ni la kisheria. Tufanye sheria inavyotaka. Asiyejua hizi sheria aulize, mashehe wapo, watatufahamisha vizuri. Wewe bwana una nini? Mie nina 1 2 3. Haya, hesabu ya zaka inabidi ipigwe hivi, utakachopata kigawiwe kwa utaratibu huu. Ni kweli aliyosemwa kwamba ndani ya nchi yetu kuna watu wana fedha, na kama kweli tungekuwa tunatoa kwa usahihi, basi tungekuwa tumeshawaondoa watu wengi ambao wanahitaji kwa mwaka huu, kwa mwakani wasihitaji tena.
Zaka ni moja kati ya njia ya uchumi, yani kuondosha watu katika umaskini. Lau kama ingekuwa inatekelezwa vizuri. Tatizo la baadhi ya wafanya biashara na baadhi ya matajiri, yani ile zaka anataka aigawe yeye mwenyewe vile anavyotaka yeye. Shekhe kazungumza vizuri, kuna watu wamo katika orodha ya kupewa hiyo zaka miaka 30 sasa. Jamani, lengo la zaka ni kumuondosha mtu katika umasikini. Lengo la zaka tumuondoshe huyu kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Sasa mbona zaka yatolewa kila siku, lakini bado watu hali zao ziko pale pale, haitolewi sawa sawa. Wa zaka mara nyingi wanatoa, anakuletea kilo 5 cha unga, inatiwa kilo 5 ya unga, kilo 5 ya mchele, kilo 5 ya sukari na madani ya chai, unatoa na biskuti ya goldfish vile.
Tatizo kuu ambalo kwamba wengi wanalo, Waislamu wengi leo hawatoi zaka, wanatoa sadaka, na sijui tunamdanganya nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Mwenyezi Mungu ametoa onyo kali kwa wale ambao kwamba hatoi. Yaani mtu akishawapa watu 10, 20, 10,000 10,000, anaona ashafunga watu macho, ashatekeleza. Na kuna wengine ambao kwamba wanajiona wao ni wakupokea siku zote na wamefika katika kiwango cha kutoa, lakini hawatoi.
Mwenye kumuasi Allah na mtume wake, huyo mafikio yake ni moto wa Jahannam na atakaa ndani yake milele. Kanuni ya Bwana Mtume inasema mwenye kumtii kiongozi kanitii, mwenye kumuasi kiongozi kaniasi. Na Qur'an inasema ukimuasi Allah na mtume wake mafikio yako ni moto wa Jahannam.
Leo imekuwa uongozi kinyang'anyiro mpaka watu kupotezeana damu. Nani anafurahia hayo? Yuko mtu anayefurahia kuwa zipotee damu ili yeye apate uongozi? Wewe utakuwa si binadamu. Kwa hiyo tumsaidie mheshimiwa, tunaelekea pahali pazito hapo mbele. Na haya miongozo tunayoipata kutoka kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapaswa kuifanya na kuifuata kikamilifu. Kinyume cha hivyo, wallahi hatokutetea rais siku ya Kiyama. Wallahi hatokutetea.
Karibu karibu tena mwezi mtukufu Ramadhan.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.